Kokote kuna kitu tunataka kuongea.
Mhm.
Kama hakitaeleweka, si unakumbuka tuko na wasasi?
Kitu gani hiyo? Mhm. Mhm.
Eh. Mimi kuna kitu nataka tuongee.
Mm. Sema.
Hiyo kitu iko hivi.
Nakusikia.
Unanisikia?
Mm.
Sasa unajua hii dunia venye imefika, kuna magonjwa na tunastahili kuogopa Mungu. Okay? Unasikiza?
Eh, nakusikia.
Mbona unakuwa hivyo rude?
Siko rude, sister. Sahii ni asubuhi umenianzia na maneno yako. Ni nini shida yako?
Saa hii ni saa 4, saa hii ni saa 4, kumbuka si asubuhi. Saa hii ni saa 4. Mimi wewe kama sister yangu mimi nilikutoa ushago, si ndio?
Mm.
Ukakuja Nairobi.
Mm.
Mimi nauza nini? Omena huko Gikomba na kulipia school fees na kununulia nguo.
Mm. Mhm.
Unakusi unakulanga?
Eh, nakulala.
Umewahi kosa kuvaa nguo?
Mhm.
Si unafahamu kile kitu?
Mhm.
Sasa mbona unakujanga kwa nyumba ya rent?
Si unajua sisi ni vijana lazima kupati.
Nini ongea kitu yenye kinaeleweka, acha kuniambia eti vijana.
Lazima ni hang up na besties wangu.
Ukiwa kijana ukuja kwa nyumba saa 5 unakuwa wapi hiyo time yote?
Sasa seriously sister. What's wrong with that?
Unakuwa wapi?
What's wrong with that?
Nataka kujua nataka kujua unatokanga wapi hiyo time yote kwa unakaa nje hadi 11, imagine.
Guy.
11 unakuja nyamaza.
Si nimekwambia huwa na hang up.
Unakuja unapata nimepika, nimeosha vyombo, nimefanya kila kitu, lakini after all wewe mkubwa wako alafu nitumike venye unataka.
Si wewe ni mkubwa wangu after all. Si mimi nasoma, na study.
Hadi hiyo time yetu unakujanga usiku unasoma shule hadi saa hizo saa zote 11.
Nakwaga shule.
Kuwa serious na maisha yako. Mimi si uko hapa kugombana na wewe. Mimi nilikuwa nakuongelesha kama dada yangu. Time ya kukucha litu kwangu iwe ya mwisho. Mpaka kama unajua unasikia kutembea ukikucha usiku, unatafuta kecha kuishi huku, mali unakuwa free, unafanya kitu yako, hakuna mwenye anakuuliza, period.
Na mimi ujue ushago sirudi.
Unakaa wapi?
Nakaa hapa kwako.
Kwa nani? Na ukifanya nini?
Wewe ni dada yangu mkubwa na nasoma.
Unasoma.
Ndio.
Unasoma, nimewahi kuona ukikaa hapo kwa nyumba ukisoma.
Sinasoma wana internet.
Unasoma internet. Alafu hiyo time yote unaenda unasurura wapi?
Ah, nasoma na internet, nasoma na simu. Nakwaga shule.
Unakanga shule.
Ndio.
Ukifanya nini hadi hiyo time? Kwa sababu naona wanafunzi wengine wanatokanga shule mapema. Ongea.
Hao wanakuwaga wametoroka shule.
Sitaki kuongea mimi nianze kupandisha pressure juu yako. Wewe kama umesikia umejisikia umekomaa uko sawa, mlango uko wazi, unaweza kimbia shughuli unipe.
Yaani sister unanifukuza.
Unaenda nyumbani, mimi sitakufukuza.
Yaani wewe tumbo moja tumelelewa na wewe pali moja unanifukuza.
Unaenda Kisii.
Siendi nyumbani.
Unaenda Kisii, useme ho ho, useme no or yes.
Siendi ushago sister.
Unaenda Kisii.
Siendi ushago.
Sasa unachagua vitu viwili. Saa hii uende Kisii ama saa hii uingie kwa nyumba saa 12. Nikitoka job na kupata kwa nyumba.
Kai, shule itakuwa imefungwa.
Yeah. Shule, wewe usiniambie unaenda shule hiyo time yote kwanza unajua kumbuka hivi.
Sister, kwani mimi ni mtoto?
Kuna time si mtoto naelewa kwa si mimi sitaki lawama. Unasikia?
Sasa lawama gani?
Mimi nakupia school fees, nakupia chakula na make sure umefaa, nakumbuka si eti ni kazi ya maana niko nani kuhusu omena. Si unaelewa? Kama mimi nafanya kwa account.
Hapana.
Alafu si unajua kazi yenye nafanya?
Ndio.
Nakulisha na kuvalisha na kufanyia kila kitu yenye unataka ndio uonekane vizuri kama sister yangu, lakini uko na kichwa ngumu back Kisii.
Sawa.
Unasikia?
Nimesikia.
Ungekuwa umechangamka, unaanzia kule juu.
Sasa nichangamke kufanya nini? Na vile nimeng'ara niende mimi nikaguze omena guy.
Unaosha vyombo, unapangusa nyumba, nguo ziko kwa balcony.
Guy, na hizi kucha zangu nimetoka salon leo sister, zitatoka.
Nikuta unakula ama ni kazi unafanya? Mimi mwenyewe sina. Mimi niko nayo.
Guy, si ulipe mtu wa kuja tuoshe vyombo.
Hiyo pesa nalipa mtu wa kuosha vyombo. Si unakula. Hiyo pesa ningekuwa nimesave nikulipia school fees. Eh?
Guy, mimi siwezi kuosha vyombo, nails zangu zitatoka aki.
Unataka nini? Unaenda Kisii na utalima na utafanya kila kitu. Ukae na mama yako Kisii.
Mimi nilikuja Nairobi kusoma na nasoma.
Ulikuja kusoma na kitu ya kwanza ni kama tuna waste pesa shule. Nenda ukae na wazazi wako kwa inachiletea shida. Eh. Back. Nikikuja nipate bagi kwa ready fare na kupia free.
Sirudi.